Zitoeni pesa chakula cha mchana, zitoeni pesa za chakula cha usiku. Kwa muda wa siku tatu zote nilikuwa nakulisheni, nilipeni pesa zangu. Hamna adabu, kumbe mnakula bure hapa, hata mimi mwenyewe hamnijui. Kama nimekwambieni huyu bakhili. Sasa lipeni. Wakatoleshwa. Wamelipishwa. Wamelipishwa. Ukiwa we una wageni usiwalipishe wala usiwaulize. Usione mtu kaja na maseno, mbona umekuja na mabegi makubwa makubwa, utakaa siku ngapi hapa? Siku hizi budget si unajua tena, siku hizi budget. Mgeni usimwambie maneno hayo. Kumkirimu mgeni kuna thawabu kubwa. Wala mgeni usimkaange kwa mafuta yake. Maana utamwambia mgeni, hebu nipe 1000 kidogo tukanunue sukari. Yeye mgeni tena. Maana kuna bwana mmoja alikuwa ni muuza kuku. Sasa siku moja ameshuka mgeni katika nyumba fulani. Yule bwana akataka kumtayarishia chakula mgeni wake. Sasa kiteweo hakupata. Yule muuza kuku mgeni ana susu lake ameliweka huko uani la kuku wake, anaenda kuuza. Basi yule jamaa akazunguka, kaona si mgeni si mwenyewe kaja na kuku, akaenda akachomoa mmoja akachinja, akampikia mgeni. Mgeni hana habari. Hata angalau basi angeenda akamuomba, bwana, basi kuku mmoja. Hapana, anamkaanga kwa mafuta yake. Baadaye mgeni anakula, anavunja mifupa ile ya kuku, anamuita mkewe, anamwambia njoo mke wangu, wageni wawili wanavunjana mifupa. Maana huyu bwana mgeni na kuku wake pia mgeni, na mgeni kwa mgeni wanavunjana mifupa. Usiwafanyie hivyo wageni. Wanataka ikramu wageni, wanataka kuangaliwa vizuri. Baraka, mgeni baraka. Hal ataka hadithu Ibrahim? Hadithi ya Ibrahim unaijua? Hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim almukramin? Wageni wa Ibrahim na wajua watukufu. Jibril, Mikail, Israfil walikuja wageni. Ibrahim akipenda wageni mpaka anasema ya Rabbi la utiqu fawqa thalathati ayyam, ya Rabbi siwezi kuvumilia zaidi ya siku tatu, ya Rabbi siku tatu hajaja mgeni hata kwangu hata siku moja. Ibrahim analia kwa sababu mgeni hajafika nyumbani kwake siku tatu. Sisi siku tatu hajapita mgeni, alhamdulillah, asije hata miezi mitatu, ya Rabbi iwe hivi hivi, iwe hivi hivi. Hapana, kuwa mkarimu kwa wageni. Basi Umair ibn Wahab alipofika katika Madinati Rasulillah, firasa ya Sayyidina Umar ikasema, wallahi ma jaa illa lishar, na kuambieni kilichomleta huyu shari tu. Muislamu anatakiwa awe na yaqadha, haraka haraka awe anasoma mambo haraka haraka. Sema la yuldaghu almu'min fi juhri marratayn, Muislamu haumwi katika tundu moja mara mbili. Umetia kidole katika shimo, umeng'atwa, hurudishi tena. Muislamu anatakiwa awe fitan yaqadha. Makafiri wakipanga mbinu zozote anang'amua, sio wanatufanya wajinga tu. Watoto wetu wanasoma, wanafundishwa werevu, ndio Waislamu adhkiya ulul albab. Na mtu akiwa mwerevu anafanya mambo kwa makini, na ndio Mungu anawasifu watu werevu, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin liulil albab. Watu wenye akili Mungu anawataka wanazitumia vyema akili zao, kwa sababu watu wenye akili wasizitumie vibaya akili zao, sababu watu wenye akili wakizitumia vibaya akili zao wanamaliza. Yuko mmoja alikuwa na akili sana, anateka nyoyo za watu. Basi siku moja akasimama kwenye mimbar akatoa alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasul. Watu wamekusanyika, sema huyu ana mambo ya faida. Marka amma ba'd, akauliza mnajua nataka kukuambieni nini leo? Msikiti mzima ukasema hatujui. Basi kama hamjui mimi nashuka sasa, nitasema na watu wasiojua, basi kwa herini. Watu wakashtuka, wakatukosesha, bora tungesema tunajua. Siku ya pili akaja, wamefika, amma ba'd, leo mnajua nataka kukuambieni nini? So tunajua. Akamwambia kama mnajua basi itakuwa faida gani kukuambia ni kitu mnachokijua? Bora tusingesema hivyo. Kesho amekuja tena. Sasa watu msikitini kusema huyu asije karudia yale ya jana. Leo akituuliza tuseme baadhi tunajua, wengine hatujui. Mnajua leo nataka kusema nini? Kusema, wengine hao wanajua, wengine hawajui. Sema basi wanaojua wawafundishe wasiojua, mimi nakwenda zangu sasa.
Akili ni yaqadha yaqadha. Hata kuna mambo mengine huwa mtu hafundishwi, basi tu yanazunguka katika akili yake, anaona acheze na akili za wenzake basi. Akitaka kuwachekesha anaweza kuwachekesha, akitaka walie anaweza kulia, akitaka kuwatapeli anaweza kuwatapeli, akitaka kuwanyang'anya anaweza kuwanyang'anya. Anacheza nao, anawatuma anavyotaka, anawafanya anavyotaka. Haitakiwi. Unatakiwa utumie akili yako katika kuongoza wenzako, kuwapeleka mahala pazuri na kung'amua shari na vitimbi vya watu. Ali ibn Abi Talib, kulikuwa kuna kesi inawashinda makadhi wote, watu wameua alafu wanakaidi kwamba hawakuua. Kila kadhi akienda hawezi kuihukumu, akaletwa yeye, nileteni. Akasema haya, wangapi wameua? Hawa hapa watu wanne. Akaambia sawa, niitieni kundi la Waislamu, likeni pale, na hawa mmoja mwekeni hapa, mmoja mwekeni kule, mmoja mwekeni, wasiwe karibu, zikisikilizwa kesi zao mbali mbali. Anaitwa mmoja mmoja. Eh bwana, uliua hukuua? Ah, mimi sikuua Amirul Mu'minin, wala mimi siyajui kabisa. Sasa pembeni Waislamu akawaambia, nikisema neno moja mbili tatu, pigeni takbir. Umeua sikuua? Sikuua Amirul Mu'minin, mimi wala siyajui. Pigeni takbir, Allahu Akbar. Sasa wale wenzake kule, hey, jamaa huyo tayari kishasema huko, maanake wanafurahi, takbiri mnazisikia? Ah, maanake walikuwa wakisikilizwa kesi wote kwa pamoja, watatu wote msimamo mmoja. Leo inasikilizwa mmoja mmoja, separately, kila mmoja peke yake. Mmesikia huko takbiri zinapigwa, ah, jamaa kishatuuza, jamaa kishasema. Anayekuwa mbali analetwa mwingine. Basi yule wa pili ndio yeye alioanza kusema, Amirul Mu'minin, ngoja nikwambie, huyu alokuja huyu mwanzo huyo alosema, yeye ndo wa mwanzo alokuwa na kisu, na yeye ndo alotupa rai hiyo, na yeye ndo alosema tuue, na mali zote yeye sisi ametupa sawa, lakini yeye amechukua nyingi. Basi akamwambia, mnaona kesi very simple. Kesi ilikuwa inawasumbua nini? Ni kufikiria na akili. Yes, na kadhi anatakiwa awe kama hivyo. Kusiwe kuna baadhi ya watu wanakuja kumchezea. Mtizame huyu kadhi alipokuwa hodari. Kuna bwana mmoja alimkopesha mwenzake. Baada ya kumkopesha yule bwana akakataa, hajanipa kitu. Hey, nilikupa bwana, unakumbuka? Akamwambia mimi sijui, hujanipa kitu. Kapelekwa kwa kadhi. Kadhi akamuuliza, ushahidi wowote? Nani shahidi yako? Akasema mimi sina shahidi, shahidi yangu Mungu tu. Ehe, kuna mahala popote labda mlikaa mkazungumza dili ya pesa hizi? Akasema naam. Kuna sehemu kuna mbuyu mkubwa, tulikaa chini, dili hii tulimake mbele ya mbuyu huo, nikamkopesha huyu bwana hela hizo, leo ananikaidi. Anasema basi, maadamu kuna sehemu na kuomba, ondoka sasa hivi, nenda katika mbuyu mliokaa pamoja na huyu bwana ukamkopesha pesa. Huenda Mungu aliyekuwa shahidi siku hiyo, ukifika hapo atakupa njia za kupata pesa zako. We kaa hapa. Yule bwana kakaa pale. Ah, nishawaweza hawa, yeye na kadhi wake wote hawana maana, hataendaje kule. Baada ya kama dakika 10 kadhi akamuuliza, vipi huyu jamaa unahisi kashafika au bado? Akasema hajafika. Ah, kumbe ni kweli mlikaa katika mbuyu. Unajuaje hajafika wakati wewe hujui huo mbuyu? Akamwambia basi, mpumbavu wewe, unachukua mali za watu alafu unakataa. Kama hajafika unajuaje wakati wewe hujui mlikuwa? Kumbe unajua ni mbuyu gani eh? Ina maana unajua, ina maana kweli. Akarudi akamwambia bwana, kakubali huyu kama pesa kachukua, mpe pesa zake. Kwa neno tu la kumuuliza kafika hajafika, bwana hajafika. Maana ingekuwa sio kweli ningesema ah, mimi sijui habari hiyo. Ndio sasa unaniuliza mimi najuaje? Ah, lakini kauliza kafika hajafika, suala tu la kumtetanisha, sema hajafika baba, maana anajua umbali wake. Maana wewe akikuuliza mtu sasa hivi anakwenda darajani, baada ya dakika 5 ukiulizwa kafika hajafika, na wewe unakujua, unasema ah, bado hajafika, kwa sababu unajua umbali wake. Yule bwana akatoa hela. Basi Umar bin Khattab akamwambia, wallahi ma jaa illa lishar, isra'u, nendeni ila rasulillah, mwende kwa mtume, mumzunguke mtume, lialla yanalu minhu bi khabath bisu, asije akamfanyia uchafu ubaya wowote mtume huyu. Watu wakaondoka, wakaenda wakamhami mtume. Umar akamfuata yule bwana, akhadhahu bitalabibi thawbi, akamkamata ukosi, akamkamata nguo ile asije akaondoka. Akamwambia, madha turidu fi madinati rasulillah, unataka nini katika huu mji wa mtume? Wewe si kafiri wewe, hapa unataka nini msikitini?
Akaambia mimi nataka kumuona Muhammad kwa sababu kuna mateka wangu, watu wanakuja kugomboa mateka wao, na mimi hilo ndio liloleta. Umar akamwambia basi subiri. Akamfunga kwenye nguzo, alafu akaenda zake kwa Mtume. Akamwambia Rasulullah, inna Umair ibn Wahab yuridu an yalqak. Huyu Umair bin Wahab kaja, yuko nje hapo, nimemfunga mimi, anataka kukuona. Akamwambia muru, mwambie, mwamrisheni, trukuhu yadkhul, mwacheni aingie. Mtume kakaa bardan, bila wasiwasi, mwacheni aingie. Na upanga wake ule aliotia sumu, watu wamekaa tayari kama ni vita. Akamwambia nyinyi wala msio na wasiwasi, nendeni zenu. Ya Rasulullah, huyu mtu khabithi tunamjua sisi, mwacheni, mwacheni aingie. Alipoingia tu moja kwa moja mpaka kwa Mtume, an'im sabaha ya Muhammad, yani ndo salamu yao hiyo. Mtume akamwambia laqad badala lana alislamu tahiyata khairin. Mtume anasema sisi Uislamu umetuletea maamkizi mengine bora kuliko hayo. Khairu tahiyatin min tahiyatik, bora kuliko hiyo salamu yako wewe. Assalam tahiyatu ahli aljanna, hizi salamu hii ndo maamkizi ya watu wa peponi. Tukipiana salamu Waislamu tunaanza kutumia salamu hizi za watu wa peponi hapa ulimwenguni. Na mtu akikupa salamu sichukie, maana wengine upewa salamu sema hata Maka na Madina hakuna salamu nyingi kama Unguja. Wewe unatakiwa kheri, wewe unatakiwa amani, unachukia. Basi anaambia laqad abdalana Allahu tahiyata khairin min tahiyati, tahiyatu ahli aljanna, salamu ndo tahia yetu. Akamwambia Muhammad, si wewe juzi juzi ulikuwa kwetu, unajua maamkizi haya unayachukia bure, na ni miaka kidogo tu sasa tokea uondoke uje zako huku, unajua vizuri kwamba haya ni maamkizi yetu. Akaambia niambie lilokuleta, maladhi jaa bik, lilokuleta nini? Akaambia hadha alasiru alladhi baina yadaykum, huyu mateka wangu, mtoto wangu Wahb ibn Umair. Baba anaitwa Umair ibn Wahab, angalia jina hilo, baba Umair ibn Wahab, mtoto Wahab ibn Umair. Sasa nataka mnifanyie ihsani, ahsinu ilayhi, mfanyieni wema, na mimi nimekuja namuombea ombea. Mtume anajua huyu kwamba ni fukara, labda atasamehewa kama walivyosamehewa mafukara wengine. Mtume akamwambia hakuna lingine lilokuleta, hakuna lingine lilokuleta isipokuwa hilo. Sema wallahi ma huwa illa dhak, hakuna lingine lolote lilonileta hapa isipokuwa hilo. Mtume akakaa kidogo anamtizama, akamwambia usduqni alqaul, nataka uniambie ukweli. Allah, Allah, Allah. Mtume kishajua, nataka uniambie ukweli. Maladhi jaa bika, lipi hasa lilokuleta? Si hili la mtumwa, si hili la mateka, kuna jambo limekuleta, hebu niambie. Kama Muhammad hakuna. Akamwambia sasa nisikilize, awama jalasta anta wa Safwan ibn Umayya fi hijri watadhakartuma ahla Badr, wewe si ulikaa na Safwani ibn Umayya katika Hijri Ismail pale katika Alkaaba ile inaitwa Hijri, mkazungumza habari za huko Badri, watu wenu tuliowazika, mkaendelea mkasema maneno mpaka mwisho. Safwan akasema hakuna tena ukheri wa kuishi, labda tufe katika njia waliokufa ndugu zetu. Wa qulta anta, alafu wewe ukasema laula dainun alayya, kama si deni nilokuwa nalo, wa iyalun, na watoto wengi nilokuwa nao, la dhahabtu ila almadinati wa qataltu Muhammadan, ningeenda Madina nikamuua Muhammad. Si umesema wewe pale? Akashtuka, maana alipoondoka kule alimwambia Safwan, mimi naondoka, lakini uktum anni, ficha hii ni siri, mimi na wewe tu, asijue mtu mwingine. Sasa anafika Madina, anaambiwa maneno yale walioyazungumza, anaambiwa na Bwana Mtume Muhammad sallu alayhi. Allah anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Awama jalasta, si ulikawe au hukukaa? Anasema ya Rasulullah. Anamuita sasa ya Rasulullah, hajamuita Muhammad, maana anamuelezea Mambo walikuwa watu wawili, anampa habari. Na hii ilikuwa inakaririka katika maisha ya Mtume. Siku moja Abu Jahali aliitisha mkutano katika Dari Nadwa, akasema huyu Muhammad ametuchosha, fandhuru fihi shay'an, hebu tizameni jambo litupoze kutokamana na shari za Muhammad. Akaitisha mkutano, wakahudhuria vigogo katika bunge linaitwa Darun Nadwa, jumba la mikutano. Biriasatihi, yeye ndo akawa ndo spika wa bunge. Anazungumza, mara mlango wa bunge ukagongwa. Wakauliza, mani tariq, kuna nini? Ni nani anaingia hapa? Hapa ni siri, tuna mambo muhimu hapa kuhusu Muhammad. Kaingia mzee, anasema sheikhun min ahli Najdi, mimi mzee natoka Najdi. Samia ma taqulun, amesikia mkutano wenu. Fajaa, naye amekuja apate kukusanyikana nanyi. Lialla yu'dama ra'yuhu, pengine ana rai, wa nasuhu, ana nasaha zake anataka kutoa. Mimi natoka Najdi, nimeomba na mimi niwe memba katika hii parliament. Unajua nani huyo? Alikuwa Iblis laanatullahi alayhi. Sio shekhe, sio mtu mzima, sio binadamu, lakini alipojua kuna watu wanataka kumuua mtume, naye akasema lazima na mimi nikachangie, kwa sababu ni adui yake Mtume Muhammad. Kwa hiyo haiwezekani watu wanazungumza kikao cha kumuua Muhammad alafu na mimi nisiwepo, lazima na mimi niende. Kaja katika mandhar ya mzee kutoka Najdi, nchi moja huko inaitwa Najdi, mji mmoja. Sasa wale watu wakawa hawana tatizo, unaona wamepata msaada, lakini hawakumjua. Kaja katika maumbo ya mwanadamu. Basi wakampa sehemu akae, akamwambia ajal, karibu. Abu Jahali akafungua mkutano, akasema ma taqulun, mnasemaje kuhusu rai zenu? Hebu nipeni rai zenu. Mmoja akasema istawthiqu ihbisuhu fil hadid, mfungeni Muhammad. Si mnataka shari zake zimalizike? Mtafutieni mahali mumkamate, mumtie pingu. Mkishamfunga atakufa na kiu na njaa mahala mlipomfunga, kama walivyokufa wenzake washairi. Maana alikuwa akimuita Muhammad mshairi. Sasa kulikuwa na Nabigha, alikuwa mshairi. Mfano wao walifungwa wakauawa kwa kiu na maji na chakula hawa. Basi Muhammad mchukueni, mfungeni, atakaa pale, kiu, njaa haitamfika, atakufa kama walivyokufa wenzake. Mkishafanya hivyo mtastarehe. Yeye Ibilisi akasimama tena kwa ukelele, wallahi ma hadha lakum birai, msije mkafanya hivyo, msije mkafanya hiyo, sio rai kabisa. Unasema nini wewe? Wallahi in habastumu, mkimfunga nyinyi katika vyuma vyovyote, la yufrijannahu rabbuh, Mungu wake atamfungua, Mungu wake atamfungua. Sio rai hiyo, msimfunge, hiyo sio rai. Iltamisu ra'yan ghairahu, ibhathu ra'yan ghairahu, tafuteni rai nyingine sio kwa hiyo. Abu Jahl akasema sadaqa sheikh. Hawamjui, wangemwita sadaqa Iblis, ndo haki yake. Sadaqa sheikh. Na shekhe sio mtu alokuwa amesoma tu. Nasema ashuyukhu thalatha, mashekhe ni watatu. Sheikhun shayakhahu alilm, kuna shekhe kwa elimu anaitwa shekhe. Huyu hataki ana miaka 17, kama ana elimu tutamuita shekhe. Wa sheikhun shayakhahu alumr, na shekhe mwingine ni yule mwenye umri amefika miaka 60, 70, tunamuita shekhe, japo hana chochote katika Qur'an, anakuwa anaitwa shekhe. Wa sheikhun shayakhahu almal, na shekhe mwingine ni yule tajiri mwenye mali, mwenye biashara, amekuwa shekhe kwa sababu ya perika zake. Basi hata kama mdogo watu watamuita shekhe. Sasa shekhe akisema hapa haina maana ni mwanachuoni. Shekhe inawezekana kwa umri wake, shekhe kwa mali yake, shekhe kwa ilmu yake. Basi akamuuliza sadaqa sheikh, kasema kweli shekhe huyo, yani mtu mzima huyo. Akanyanyuka mwingine akasema akhrijuhu min baini adhhurikum, rai yangu mimi tumchukue Muhammad tumtoke, tumtokomeze huko mbali na nchi yetu, tumtupe. Fa idha akhrajnahu istarahna minhu, tukishamtoa itakuwa hizi pirika pirika za frustration nini hatuna. Hilo ndo jambo zuri. Akanyanyuka tena akasema wallahi in akhrajtumuhu, Mkimtoa Muhammad, ala tarauna halawata mantiqi wa talaqata lisani, hamuoni maneno yake yalivyokuwa tamu? Hamuoni anavyoweza kuwakusanya watu huko huko mnakomtoa? Atapata jamaa na support. Wasayati wa yukhrijakum antum min biladikum, atakuja atakutoeni nyinyi sasa katika nchi yenu huyu Muhammad. Tafuteni rai nyingine. Yeye kila rai alikuwa akiipinga. Abu Jahali akasimama mwenyewe, na alikuwa akisimama Abu Jahali wote wananyamaza, wanajua hapa litatoka neno. Akasema ana liya rai, mimi ninayo rai, sijaona mmoja wenu akiitaja rai hiyo. La ara ra'yan ghairahu, naona kwamba hakuna nyingine rai isipokuwa hiyo. Wote wakanyanyuka. Wama huwa ya Abal Hakam, ni rai gani hiyo ewe Abal Hakam? Akasema rai an na'khudha min kulli qabilatin shaban qawiyan jalidan wasitan fina. Rai yangu, makabila yetu yote hapa Maka tuchukue kijana mmoja mmoja mwenye miraba minne, kijana kisawasawa, kabila kabila, kama makabila yetu matano, kila kabila moja tunachukua mmoja kijana mwenye nguvu, tunampa upanga mkali, tunawaambia haya, mwende mkaishambulie nyumba ya Muhammad. Fayadribunahu darbata rajulin wahid fayaktulunahu wayatafarraqa damu, wende wakampige kila mmoja upanga, wale wote wachangie, asiuawe Muhammad na mtu mmoja, auawe na watu wote, kila mmoja ile upanga wake umguse tu, damu yake itafaraka. Awe Muhammad hakuuliwa na kabila moja, bali ameuliwa na makabila yote ya hapa Makka. Watu wake hawezi kutulipiza sote, maana ikiwa kabila moja watakuja kuwa wakali kwa kabila hili, lakini wakitambua kwamba ni nani amemuua Muhammad, sema sote tumemuua Muhammad.